Pale ulipo umzima. Shukran sana kwa kuichagua KBC Channel 1 kukupasha tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia. Na sasa ni wakati wa kipindi cha Kurunzi Mashinani. Mie naitwa Nancy Okware. Na basi moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba katika makala Ifahamu China leo hii tunaangazia jinsi wasanii wa China wanavyojitahidi kutangaza na vilevile kufadhili nyimbo za jadi. Zakia Peng na maelezo zaidi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Shughuli ya matangazo inaonyesha nyimbo za jadi za China za makabila madogo madogo kutoka nchini humo ilifanyika hivi karibuni katika wilaya inayojiendesha ya Dali Bai iliyoko mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, kuadhimisha miaka 1000 ya tamasha la mwezi Machi. Wasanii nchini China wamejitolea kutangaza na kuhifadhi utamaduni mzuri na nyimbo za jadi katika njia za kiuvumbuzi zaidi.
Kwa mujibu wa mpango wa 14 wa miaka 5 kuhusu maendeleo ya utamaduni, kuchapisha hazina ya fasihi za kale za Kichina kumeorodheshwa kama fasihi za kale na miradi ya sanaa ya kutangaza na kufufua upya utamaduni wa vijijini. Nyimbo za jadi zinazoonyesha uundaji na matarajio ya taifa ni za thamani sana kwa watafiti wa anthropolojia, ethnolojia na simulizi za kale. Shughuli za matangazo inayoonyesha nyimbo za jadi za China za makabila madogo madogo kutoka nchini humu ilifanyika hivi karibuni katika wilaya inayojiendesha ya Dali Bai iliyoko mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, kuadhimisha miaka 1000 ya tamasha la mwezi Machi. Tamasha hilo la kila mwaka kwa kawaida linafanyika kuanzia siku ya 15 hadi 22 mwezi wa tatu katika kalenda ya kilimo ya Kichina. Shughuli hiyo inayoandaliwa na Shirikisho la Fasihi za Kale na Sanaa la China sio tu kwamba linalenga kufuatilia utaalam wa waimbaji wa nyimbo za jadi, lakini pia kuweka wazi hadhi ya maendeleo ya sasa ya nyimbo za jadi na matatizo yanayojitokeza katika utendaji wake, ikilenga kurejesha kumbukumbu za watu, urithi, uvumbuzi na uboreshaji. Mfululizo wa shughuli hizi unatarajia kutangaza utamaduni bora wa Kichina na nyimbo za jadi. Kwa mfano, maonyesho ya nyimbo za jadi yamevutia zaidi warithi 260 wa nyimbo za jadi kutoka makabila 22 madogo kote nchini. Wengi wao ni waimbaji wa nyimbo za jadi kutoka makundi yasiyo rasmi. Wakati wa tukio hilo la siku 4, zaidi ya maonyesho 70 yalionyeshwa katika maeneo matano kwa zamu na kuwasilisha umaalum wa kikanda wa makabila tofauti madogo kupitia uimbaji wa nyimbo za asili. Nyimbo za jadi ni sehemu muhimu ya hazina ya mradi wa fasihi za kale wa China katika maktaba yake na ujenzi wa msingi wa data. Kwa sasa mikoa, kanda na manispa 24 zimeanza ukusanyaji wa hazina ya fasihi za kale za China, ukusanyaji wa nyimbo za jadi na baadhi ya kazi tayari zimechapishwa. Wakati huo huo, matoleo yanayofaa kusomwa na umma pia yametolewa ili kushawishi ushiriki wa watu wa kawaida katika ulinzi wa nyimbo za jadi.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na tukiendelea ni kwamba halmashauri ya kitaifa ya unyunyuziaji mashamba maji imekubali kutenga sehemu ya ardhi yake ya ekari 12,630 kwenye mpango wa unyunyuziaji mashamba maji katika eneo la Tana ili kutumika kwa upanuzi wa mji wa Hola na maeneo ya makazi. Kwa habari hizo na nyingine ni kwenye mseto wa magatuzi.
Katika juhudi za kuangazia changamoto zilizopo za ardhi katika kaunti ya Tana River, maafisa kutoka serikali kuu, serikali ya kaunti na halmashauri ya unyunyiziaji mashamba maji na tume ya kitaifa ya ardhi zimekubaliana kutenga upya ekari 2,000 katika sehemu ya kusini na mashariki ya mpango wa upanuzi wa mji wa Hola.
Ile sheria ifuatwe, hii ardhi ipatikane ni sehemu gani, na watu wa Tana River au Hola Town na sehemu jirani wapate kupata hiyo ardhi.
Kwingineko, shule ya upili ya wasichana ya Buruburu iliyoko eneo la Mandera Mashariki imenufaika na mradi wa madarasa mapya 4 kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge uliogharimu shilingi milioni 19.
The most impressive things today that I've seen is that the performance of the girls was really up to date.
Muungano wa Ulaya na washirika wa kimaendeleo wamezindua mpango wa ukabidhi wa mifugo kwa wafugaji wa Isiolo kama hatua ya kukabiliana na kiangazi.
Kiangazi ilikuwa mzito sana, imeua wanyama wote, lakini tunataka kushirikiana pamoja na serikali kuu pamoja na development partners tuhakikishe hii watu wameweza kurudi katika hali yao ile ya kawaida.
Wanaonufaika na bima ya kitaifa ya afya NHIF watahitajika kugharamia malipo ya huduma kwa wanaotibiwa na kwenda nyumbani katika hospitali za kibinafsi kaunti ya Kisii.
If these insurances and NHIF can pay service providers, our community or our people will get quality service. They will get their drugs, they will get the best treatment from the doctors.
Waziri wa Leba Florence Bore amesema serikali inajiandaa kuwasilisha mswada bungeni ili kuhakikisha kuwa wazee wote wanajumuishwa katika mpango wa fedha wa Inua Jamii.
Kutoka June tutaanza kulipa wale wazee kabla sisi hatujapata mshahara.
Na mwisho, katika kaunti ya Turkana, viongozi wa kaunti hiyo na washirika wa amani kutoka kaunti hiyo wamefanya mkutano wa ushauriano kuhusu matumizi ya rasilimali na nafasi za ajira.
I hope that the national government and the county government are going to work in tandem to try to avail enough water for these many head of cattle.
Na basi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, ningependa nikurejeshe pale katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika eneo la Gigiri, ambapo Rais William Ruto leo hii ameongoza ufunguzi wa kile kikao cha UN Habitat, ambapo mazungumzo tu yanaangazia masuala mbalimbali yakiwemo kuhakikisha ya kwamba kuna makazi bora kwa wale ambao wanaishi katika mataifa husika. Na itakumbuka ya kwamba ni kikao cha pili na kinaandaliwa humu nchini na kitakuwa kinaendelea kuanzia leo ambayo ni tarehe 5 hadi tarehe 9. Na hivyo basi hebu tu tuelekee pale tusikize baadhi ya mazungumzo ambayo yanaendelea.
Get continent available to us to provide energy for running our development and running sustainable growth, it will also decarbonize the rest of the world.
Mr. President, let me ask you this then. Do you believe that the African continent right now, all the countries on the African continent, and we know how many resources we have, especially fossil fuels.
Correct.
Do you believe we should be actively decarbonizing today, exiting fossil fuels and focusing on cleaner resources, but still be able to industrialize? Because not many people think like this. I'm sure you've had these conversations.
Absolutely. And that is the disconnect. And that is what we must unravel. That is what we must get straight. There are people who believe wrongfully that the only way to industrialize is by exploiting carbon fuels. We can industrialize using green energy. All we need is financing and technology.
But we're not getting the financing. We're not getting the financing.
The $100 billion, for example, that was put in during Paris, did we get any, how much did we get from that?
Let me tell you, again, that is why we must have a candid conversation and stop additional COPs.
Okay.
Let me explain to you. How did we come up with the World Bank and the IMF and all the multilateral banking institutions? It took the world 6 months to do it. 6 months. We had a whole new architecture to run world development in 6 months. How did Germany, when they were confronted with a challenge of energy with Russia, in 3 weeks, they changed the constitution and they had a formula. So it is possible for the world, if we have the right mindset, to sort out this problem in weeks. And that is what I will be proposing. It is possible for us if we have the right mindset. It is if we stop the conversation and the trade-off between north, south. This is not a north-south problem. This is not fossil fuels versus green energy problem. This is a problem that we can sort out all of us together. And let me tell you, none of us is safe. The day we realize that the North is as vulnerable, as in danger, as is the South, then we will get the solution to this problem. But as long as we imagine that, oh, you know, this is the problem of the North and it is versus the South, and as long as we continue to imagine that this is going to be sorted out by aid or by assisting this country versus that country, there is no country here that is going to assist the other. The North is going to assist the South. The South is not going to assist the North. We can only work together.
And that's a very pragmatic approach. Round of applause, ladies and gentlemen. And look, we have the Loss and Damage Fund. I mean, there's so much, right? There's so much that changed at COP27. So I think there's going to be a robust conversation. I cannot wait to see you on stage.
The world is worried about the footprints that we are putting everywhere as we attend one COP to another.
Absolutely.
In fact, there is already a calculation that we have so